Sehemu ya pili ni msamaha. Kwa kweli tunahitaji kuwa watu wa kusamehe. Msamaha, hii mada inatugusa wengi. Na msamaha si neno geni, wala hakuna ambaye hajawahi kuguswa na neno hili kwa kutaka kusamehe au kusamehewa. Jamani, msamaha ni kitu muhimu katika maisha yetu. Ni sehemu muhimu sana hii kuitafakari pamoja kwamba msamaha ni neno ambalo linazunguka katika maisha yetu. Nimekukosea, naomba unisamehe. Nimekosa, naomba msamaha. Tunahitaji kusameheana, tunahitaji kutoa msamaha. Na sisi wanadamu, ili kwamba tuendelee kuishi vizuri, tunahitaji kuwa watu wa msamaha, tunahitaji kusamehe, tunahitaji kuachilia. Na tunapotafakari kwamba kusamehe ni nini? Kusamehe si kwamba kucheka, mbona nakaa naye, mbona tunazungumza pamoja, mbona tunasali pamoja kigangoni, mbona kwenye jumuiya tunashirikiana naye. Lakini kweli huo ni msamaha? Yaani kwamba inawezekana labda mmekoseana, sema lakini bado mbona naongea naye, mbona nakwenda kwenye jumuiya, tunakutana naye, tunapanga mipango, mbona tunakaa kwenye vikao pamoja, mbona tuna panga mipango kwenye shughuli na nini. Lakini ndani kule kweli tumeachilia, tumesamehe, hata kama pengine watu wamekoseana. Au mbona tunalipiana nauli, au mbona tunatabasamu? Haya ni maswali tukajiuliza. Lakini je, huo ni msamaha? Sasa msamaha ni nini? Kwamba ni kukubali kuachilia na kusahau maumivu na mateso ambayo uliyapata kutokana na tendo fulani ambalo lilifanywa dhidi yako na mtu mwingine. Maana msamaha huo, Yaani msamaha ni kukubali, kukubali kwamba naachilia, na sio kuachilia tu, lakini pia nasahau maumivu na mateso ambayo niliyapata kutokana na tendo fulani ambalo lilifanywa dhidi yangu na mtu mwingine. Huu jamani ndio msamaha. Sio kwamba nimekusamehe lakini bado nakumbuka. Yaani kukubali kwamba mimi sasa naachilia, sitaki kuwa na mateso, sitaki kuwa na maumivu. Na wengi pengine tuko hapa kwa asilimia kubwa ni wagonjwa. Pengine sio kwamba ni kweli, si ndio? Kwa pengine swala la msamaha kwa kweli kwangu ni jambo gumu, kuachilia sitaki, akiniomba msamaha simkubali, kwamba wengi ni wagonjwa, ni waanga. Siko tayari kutoa msamaha, siko tayari kumsamehe. Nikimkumbuka tu najawa na hasira, kwa nini kanifanyia hivi? Hivi kweli mimi ndio amenifanyia vile? Bado tunakuwa na hali hiyo. Wengine hatutaki kusikia kwa sababu linatugusa moja kwa moja. Hatutaki kusikia mambo ya msamaha kwa sababu linanigusa mimi. Mimi ni mtu ambaye siko tayari kusamehe. Mimi ni mtu ambaye siko tayari kupokea msamaha. Bwana umekosea, msamaha wako hapana. Kwamba linatugusa na hatutaki wengine kusikia kwa sababu hatuko tayari kuachilia. Sasa ni muhimu kukubali kuachia maumivu yaondoke. Yaani kukubali, jamani, maumivu haya nayo yapata mpaka lini? Haya yaondoke, mbona yananitesa? Kukubali kuachilia mateso yaondoke. Tunaongelea msamaha hapa. Sasa kwa nini tunabaki na mateso au tunabaki na hali ya maumivu kama mtu aliyechomwa na miba? Jamani, hivi mwiba ukikuchoma si unauchomoa? Lakini ukiuacha pale pale manake utapata maumivu. Sasa kwa nini mimi niendelee kupata maumivu kwa jambo ambalo naweza kuachilia, kwa jambo ambalo naweza kuondokana nalo? Kwa nini nitese namna hii? Na tuamue kwa akili, kwa moyo kwamba sasa hili jamani, naachilia, mimi nasamehe, nakuwa tayari kupokea msamaha, nakuwa tayari kutoa msamaha. Sasa kwa nini tunapaswa kusamehe? Tuache ile zamani kwamba jino kwa jino, kwamba huyu kakupiga na unampiga jino. Tunapaswa kuwa watu wa kutoa msamaha. Kwa nini? Kwa sababu Msamaha ni amri ya Yesu mwenyewe jamani. Ni amri ya Mungu na lazima kutimiza hiyo amri. Sisi tumesamehewa makosa yetu. Tunasali sala Baba yetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyoyasamehe na sisi waliotukosea. Na tukisoma Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 14 na aya ya 15, hapa inaeleza kwamba kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Na mmesikia vizuri eh? Ukipata nafasi baadaye unaweza ukaitafakari na utajua kwamba Biblia neno la Mungu inatusaidia na kutuongoza katika maisha yetu. Ukitaka kusamehewa na wewe uwe tayari kusamehe. Kwa mimi nahurumiwa na samehe, na mimi mwenyewe niwe tayari. Japo sisi tunapenda kusamehewa, unajua eh? Fanya kosa naomba fulani anisamehe, pokea msamehe, lakini sisi pia tuwe tayari kutoa huo msamaha. Ukisoma hapo Injili ya Mathayo sura ya 18 aya 21 hadi 35, utaona ule mfano huyu ambaye alisamehewa talanta 10,000 akashindwa kumsamehe huyu ambaye alikuwa anamdai dinari 100. Fikiri kwamba jambo kubwa huyu amesamehewa. Sasa naye baadaye tayari kutoa msamaha anakwenda kumkamata mdeni wake. Ukipata muda utasoma sehemu hiyo, inatualika kuwa watu wa kusamehe. Na hiyo Injili ya Mathayo sura ya 18 aya 35 inasema kwamba ndivyo na Baba yenu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Bali hata Yesu pale msalabani katika maumivu na uchungu alikusamehe, uwasamehe hawajui walitendalo. Soma hapo Injili ya Marko sura ya 11 aya 25 na 26 anasema kwamba sasa angalia unapotoa msamaha na kupokea msamaha. Hii sehemu inasema kwamba nanyi kila msimamapo na kusali sameheni, mkiwa na neno juu ya mtu, ila Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Umesikia jamani eh? Sisi tusamehe na sisi tunahitaji kusamehewa, ni muhimu. Sasa hapa unaweza kujiuliza, umeshawahi kusamehe? Na kila mmoja ajiulize kwamba hivi kweli mimi katika maisha yangu nimeshawahi kusamehe? Au ni mtu ambaye anakuwa tayari kutoa msamaha? Umeshawahi kukataa kumsamehe mtu? Yaani kwamba nimeshawahi kusamehe ni swali, lakini nimeshawahi kukataa kumsamehe mtu? Kwamba mimi kwa kweli huyu simsamehe. Jamani, jibu unaweza kukuta pengine ndio, kwamba tumekataa kusamehe, hatujawa tayari kuachilia. Na pengine si mara moja, pengine mtu anaomba sana, naomba unisamehe, ni kweli nimekukosea, lakini tunakataa, hapana. Ndugu yangu nimekosea kweli hivi na hivi. Anasema hapana, sikusamehe. Mimi sisamehe, alafu narudi kwamba naomba Mungu anisamehe. Yaani hapa angalia, siko tayari kusamehe, alafu nakwenda kupokea sakramenti ya kitubio, nahitaji msamaha wa Mwenyezi Mungu. Mimi sina tayari kuachilia. Tunapaswa kuwa tayari kuachilia. Mara nyingi tunapenda kutendewa kuliko kutenda. Mimi nimekosa, nikipata msamaha nikasema nimekusamehe, tunakaribia. Lakini sisi wakati fulani ni ngumu, au mara nyingi hatuko tayari kusamehe. Kusoma hapa Injili ya Luka sura ya 17 aya ya 4, na kama akikukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Jamani, fikiri mtu anakuja mara ya kwanza amefanya kosa fulani, anakuja mara ya pili, sisamehe mimi bana, nimechoka, wewe kila mara unanikosea kosea tu. Lakini hapa anasema kwamba anakuja kwako hata kwa siku mara saba, ndugu yangu nisamehe, nisamehe. Utakuwa tayari kusamehe? Sema pengine mara ya kwanza, mara hii inanitesa, mara ya kwanza hivi na hivi na hivi. Sasa tukisoma katekisimu ya kanisa, mnafahamu katekisimu ya kanisa Katoliki ile kubwa ile, ukisoma namba 2840, 2840, namba 2840. Ukipata muda tuangalie rejea. Hapa nitaandika, nitasoma nilivyoandika. Tena hapa anaeleza kwa lugha fulani, anasema kwamba sasa na hili linatisha. Na linafanya nini? Yaani wewe soma tu bado utaona, anasema sasa na hili linatisha.
Mapendo kama mwili wa Kristo hayagawanyiki. Sisi hatuwezi kumpenda Mungu tusiyemuona tusipompenda kaka, dada tunayemuona. Unaona? Tunapokataa kuwasamehe kaka zetu, dada zetu, mioyo yetu inafungwa. Ugumu wake unaifanya isipenye na mapendo ya Baba yenye huruma. Lakini kwa kuungama dhambi zetu, mioyo yetu inafungukia neema zake. Jamani, hiyo sehemu ukipata, ukitulia baadaye unarudi nyumbani, hebu jaribu kuipitia kwamba sisi, yani mioyo yetu kama hatuko tayari kusamehe, ni kama imesakafiwa hivi. Sehemu ambayo umeisakafia vizuri kwamba hata maji hawezi kupenya ndani. Kwa mfano uchukue jiwe ambalo sijui mfano gani, walau sakafu inaeleweka. Ni kama sakafu ambayo sasa hata huruma ya Mungu haipenyi, neema ya Mungu haipenyi. Na sisi tunamwendea Mungu na sala zetu, tunahitaji atujalie vitu mbalimbali. Sasa sisi wakati fulani tunapata mahitaji yetu au sala zetu zinajibiwa, lakini kwa shida shida, kwa sababu mioyo yetu ni kama imesakafiwa kwamba hairuhusu huruma ya Mungu ipenye, hairuhusu neema ya Mungu itufikie. Ni kama mtu ambaye sasa hayuko tayari kusamehe. Ndio unaona sasa hili jambo linatisha kwamba mtu hayuko tayari kusamehe. Sasa ndio naomba uone maana na umuhimu kwamba unaposamehe, hata unapomwendea Mungu na sisi Mungu anasikia sala zetu. Tunaweza tukawa tunaomba huruma ya Mungu lakini isiingie ndani yetu. Naona tunaomba huruma lakini haingii. Na inawezekana tunaomba na hatupati kwa sababu mioyo yetu ni migumu. Mimi siko tayari kuachilia, alafu namwendea Mungu naomba kitu fulani. Sasa ni kama ambavyo imesakafiwa, neema na baraka za Mungu zinashindwa kupenya ndani ya mioyo yetu. Ni kama ardhi ambayo imesakafiwa, Mioyo inakuwa imefungwa. Unaomba lakini haupati au unapata kwa shida shida, kwa sababu moyo tayari haujawa tayari kuachilia, umefungwa. Sasa sisi mioyo yetu inapaswa iwe kama sponji jamani, sawa? Yaani sio iliyosakafiwa. Unajua sponji ukiingiza kwenye ndoo kama kuna maji inafyonza maji. Sasa inabidi mioyo kama sponji, maanake ifyonze, ipate huruma ya Mungu, ipate neema za Mwenyezi Mungu. Vinginevyo kama tuko tayari kuachilia kusamehe, ni kama inakuwa hiyo sasa imesakafiwa kwamba hakuna tunalolipata. Mioyo yetu inapaswa ipasuke, iruhusu neema ya Mungu ingie. Tunaomba tupate, tunapiga magoti hatupati. Ni mimi nimefunga moyo wangu, alafu namwendea Mungu, lakini kila mara nahangaika huko, naenda kwenye hija, naenda sehemu fulani, sala mbalimbali, lakini sasa mimi tayari bado sijaachilia, sijawa tayari kusamehe. Kwa hivyo tunapaswa kusamehe. Sasa unaweza kujiuliza swali, nani anapaswa kusamehe? Jamani, nani anapaswa kusamehe? Hapa niulize, je, anayetenda au anayetendewa? Wote, si ndio? Lakini sasa utaangalia kwa namna fulani, au aliyekosa, aliyekosewa, nani anapaswa kusamehe jamani? Ni wote, si ndio? Sasa ukweli ni huu jamani, si huyu mtu yaani mimi nimekosewa, Sasa anayepaswa kutoa msamaha huyu aliyenikosea au mimi niliyokosewa? Yaani walau msamaha unaenda kwa namna gani? Ukweli ni huu kwamba anayepaswa kusamehe ni yule aliyekosewa. Jamani, sawa, sio kama mnanielewa hapa. Ni yule aliyekosewa. Hapa ni ngumu sana, hapa naona sasa msamaha unapokuwa changamoto. Sio aliyekosa. Unajua kwa nini? Kwa mfano wewe unakaa na rafiki yako, kwa mfano mtu anakuambia kwanza wewe una sura mbaya. Unaanza kuhangaika kwenye kioo. Kwanza yeye mtu anakuambia bwana wewe kwanza una kichwa kibaya, una sura mbaya. Alafu kisha anaondoka zake. Lakini anayepata shida ni nani? Utaambia hivi kweli mimi nina kichwa kibaya. Unaanza kuhangaika, si ndio? Mimi kweli nina sura mbaya. Unaenda kwenye, unanua na kioo, unaangalia, hivi huyu fulani kanionaje? Yaani angalia unateseka hapo. Hivi mimi mbona kichwa changu kizuri? Mbona mimi nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu? Yeye kakwambia hivyo, kaondoka zake, wewe unabaki unateseka chumbani mwako. Ukikaa unahangaika, kwa nini kaniambia vile?
Lakini mwenzako yeye, unaona? Kwa hiyo anayepaswa kuachilia kusamehe ni yule ambaye kosewa. Na sisi tuko pamoja hapo. Mtu anakuambia bwana, wewe una masikio kama mbwa, lakini mwenzako pengine hakumbuki, ana shughuli zake, wewe unabaki hivi, jamani, sikio langu hili, unaangalia kwenye kioo hivi, mbona la kawaida hili, kwa nini ameniambia namna hii? Kwa hiyo wewe mwenyewe unabaki na nini? Unaanza kuteseka, eh? Ukianza kukaa pengine haulali, unatafakari, chakula hakipiti, kwa nini kaniambia vile? Unateseka tu. Sasa huu ni mfano, lakini kuna mengi ambayo pengine tumetendewa yatatuacha katika maumivu kwamba kwa nini kanifanyia hivi, eh? Sasa ukitafakari hiyo, je, anayebaki na hali ya kufadhaika ni aliyekosa au aliyekosewa? Aliyekosewa kimsingi, si ndio? Naweza kusema kitu fulani, nikasema neno fulani, mimi nikakaa nikaondoka zangu. Yeye kasema, huyo kaondoka. Sasa wewe unaibaki huku nyuma huku, ndio mahangaiko yanaenda. Kwa unakuta unateseka, unaumia. Sasa sisi tunapaswa kusamehe. Na mtu asipokuomba msamaha, wengine tunahangaika. Kwa nini hajaniomba msamaha? Mbona kaniambia vile? Unaona? Yaani kashakwambia kaondoka, lakini nyuma yake sasa unaibaki na maumivu, una mahangaiko. Na hata katika hilo, kwa mfano ukisema alinikosea, unajua sasa wewe umeumia, mnaamua mkae sehemu eti mchinje kuku mle, mfurahi, mmepatana, lakini bado unakuwa na maumivu. Au wengine bwana, katika mila zetu tuchinje mbuzi watu tupatane, lakini mbuzi unachinja unakula, haisaidii na haina maana. Jamani sasa turudiane twende nyumbani kwetu, unajua tukae kama familia, tuchinje na mbuzi. Lakini kweli kuchinja mbuzi na kukaa na kula chakula ndio unafanya watu wamesameheana. Kama mtu hajawa tayari kuachilia, atabaki na maumivu tu. Watakula mbuzi, lakini baadaye akiumia tu, anakuwa na maumivu. Sasa anayeumizwa, sawa jamani, anayeumizwa akiwa tayari kusamehe ndiyo anapona. Vinginevyo hapa yani ni shida kweli, kwamba mimi nimetendewa, nimeumizwa, lakini katika maumivu hayo ninapotoa msamaha, hapo ndipo ninapona, kwamba nimeachilia na maumivu yanaondoka. Kwa mfano, mfano mzuri jamani, hivi ukitembea hivi nyoka amekugonga, si ndio? Utasubiri kwamba nyoka akupeleke hospitali? Yaani mwenyewe utasema jamani, nyoka kanigonga, nikimbie mwenyewe hospitali. Ndio hiyo sasa kwamba mtu kakuumiza, achilia, ndio unapata uponyaji. Au kwa mfano mbwa akikung'ata, utasubiri kwamba mbwa aje akupeleke hospitali ndio upate uponyaji? Amekung'ata, imetokea hiyo, sasa bana, lazima niende nipate tiba hospitalini. Kwa hiyo ndio hiyo, yani hapo ndio uone kwamba nimekosewa. Sasa mimi nilokosewa niwe tayari kuachilia. Ni magumu jamani, sio rahisi. Sio kitu rahisi, ni kitu kigumu, lakini sasa nimetendewa, lazima niwe tayari kuachilia. Aliyekukosea anakutendea kama nyoka, Ni kuamua leo kuachilia. Wewe achia, ni kama nyoka, ni kama mbwa huyo aliyekukosea, anakung'ata, anakugonga. Sasa lazima uwe tayari kuachilia. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 10 hadi ya 12, sura ya 12 anasema kwamba tusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu. Kati ya Mungu na sisi, jamani, nani anaanza kuomba msamaha kati ya Mungu na sisi? Sisi ndio tunaomba msamaha, Mungu anatusamehe. Kwa hiyo kama vile ambavyo tunamwendea Mungu kuomba msamaha, na sisi tuwe tayari kuachilia kwamba tumekosewa, sawa, lakini sasa hiki kitu tusikae nacho sana. Na hata kama sio sana, lakini kinapaswa kuondoka kabisa. Na kama hatujasamehe hatuwezi kusamehewa. Tutaendelea kumdanganya Mungu. Pengine tumejikuta tunakuwa na chuki, tunakuwa na hasira, tunakuwa na kisirani. Nakumbuka mfano mmoja, nifikiri babu ambaye anawaita wajukuu wake kila jioni, jamani wajukuu, mje tusali. Alafu anasali ile sala ya Baba Yetu. Wajukuu kama nane hivi wanasali hapo, wamekaa hivi. Haya, Baba yetu uliye mbinguni, wanasali, alafu anafika pale, utusamee makosa yetu kama tunavyoyasamehe. Kwa sababu anamchapa mjukuu, anampiga hata makofi, Utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea. Babu anawapiga makofi, wewe toka kaa huko. Anaambia nyie mnasema tusamehe, lakini wewe unajua umegombana na mimi leo asubuhi. Unasali sala gani sasa? Yaani kwamba usamehe makosa yetu hapo wewe mwenyewe hujawa tayari kusamehe. Ambia wewe hapana, hapa hamna sala. Unaona huo mfano? Yaani kwamba unasali, anaambia sasa kwanza patana na mimi babu yako, patana na bibi yako, na yule rafiki yako, ndio sasa usali sala hiyo. Vinginevyo hapa hamna la maana. Unaona? Ni mfano hapo, lakini kana maana pia kwamba sisi tunapoenda kwa Mungu na kusali, tuwe tayari sisi tumesha samehe. Sasa tukishapatana ndio tunaweza kusali. Sawa jamani? Na sharti tutangulie sisi kusamehe jamani. Sisi tunapaswa kusamehe. Tunapaswa kuachilia. Na kama tulikuwa hatujafikiria hiyo kitu, basi ni muhimu tuanze. Kama pengine kuna mtu amekosea, jamani huyu namwachilia asinitese. Sasa tuelewe kwamba kusamehe ni kama kung'oa, jamani, sawa? Ni kwa mfano mtu anayempiga mtu mshale. Jamani, hivi mshale ukiingia kwenye mwili si unapaswa uchomoe? Lakini ukiuacha pale maana yake unafanya nini? Unamuumiza mtu wewe. Yaani kama mtu, yaani kwamba sasa kusamehe ni kama kung'oa, ni kung'oa, sio ni kama, ni kung'oa. Kwamba mimi ni lazima ning'oe, nitoe iko, Kusamehe ni kung'oa mshale uliopigwa. Sawa jamani? Mtu akupiga na mshale fulani, sasa wewe inabidi kuung'oa mshale huo ili uweze kupata tiba. Mtu aliyekukosea ni kama anakuwa amekupiga mshale vizuri na unachoma moyo. Moyo wako unachoma, unaanza kuumia. Sasa unapaswa uutoe, kisha unatibia kidonda, unapata uponyaji. Kwamba mshale huu kanipiga, kanichoma, ili mimi nipate uponyaji lazima nifanye nini? Niuchomoe, niutoe huo mshale. Inawezekana tuna mishale, Jamani, mishale mingi tumeshapigwa. Sasa mishale hiyo Yesu aiondoe, kwamba mimi nimetendewa hivi, fulani kanitendea ubaya, lazima niwe tayari kutoa mishale hiyo. Na tuelewe kwamba mshale tunapochomwa jamani, kuingia ni rahisi, Lakini kuchomoa ni shughuli. Yaani mshale umeenda pale kuingia unaingia. Sasa ile kuuchomoa, kuutoa hapo, na wakati mwingine katika hali ya kuuchomoa unaweza ukatoka na nyama nyama hivi, Inabaki jeraha, lakini sasa lazima tutoe ili tuweze kupona. Majeraha ya ndani yanatutesa. Na kama mtu anakuta sasa amechomoa lakini bado lile kovu linakuwa halijapona vizuri. Usipotoa mshale mwili unaharibika. Unaoza jamani, si ndio? Ukipigwa na mshale ukikaa pale pale, usipouchomoa manake mwili utafanya nini? Kidonda kitaanza kuharibika pale, manake mtu sasa ataoza. Kwamba sisi lazima tuchomoe, tuna jeraha ndio, lakini jeraha ile lazima tulitibu. Mshale ni kama kosa ambalo mtu amekutendea. Ni mshale huo kwamba kosa mtu amekutendea. Watu wengi wameteseka kwa sababu ya kutunza vidonda. Jamani, tuko pamoja eh? Watu wengi wanateseka kwa sababu ya kutunza vidonda. Fikiri mtu ambaye, huu ni mfano, mtu ambaye alikuwa anatembelea magongo, au fikiri mtu ambaye anakwenda kupata semina kama hivi, pengine alikuwa amelala kitandani, anakuja kama hapa, anakuwa na dripu, lakini anakuja siku ya pili wanamuondolea dripu, na alikuwa anakuja kwenye wheelchair, Anakuja wakati mwingine wanaona anatembea kwamba sasa huyu anaweza kutembea, lakini kumbe ni kwa sababu alikuwa ni mgonjwa, kwamba yeye shida yake alikuwa hayuko tayari kufanya nini? Kusamehe. Lakini anapoachilia maana anapata uponyaji. Na ukitoa mshale, nimedokeza, bado kunakuwa na kidonda, sawa jamani? Na kidonda kitakuwa kibichi, yani kwa mtu anakuwa na maumivu. Sasa kidonda hiko kinahitaji dawa, sawa jamani? Na wengi wetu pengine tumesamehe kwa nje. Kovu lipo lakini haliponi. Yaani kumesamehe kwa nje, kovu lipo, umetoa kweli, umetoa mshale, lakini kovu hilo, kidonda hiko kinakuwa kibichi na hakiponi, bado mtu anakuwa na maumivu. Sasa kovu ambalo lipo hilo ambalo haliponi, Mtu akienda kugusa hivi, maanake utapata nini? Utapata maumivu, kwamba kovu, kwa sababu yaani huyu mtu bado hajawa tayari kuachilia, huyu mtu hajapata bado uponyaji huo. Sasa tunapaswa kuponya kidonda cha ndani, sawa jamani? Tukiponya kidonda cha ndani tutaweza kusema kama Yesu baada ya kufufuka anasema nishikeni shikeni muone makovu yake. Kusoma Injili ya Luka sura ya 24 aya ya 39. Hapa Yesu anasema kwamba tazameni mikono na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnionavyo mimi kuwa nayo. Walipomshika vidonda vilishapona na ana furaha. Unaona kwamba amefufuka, yani vidonda vyake kwamba nishikeni shikeni na amepona, Yesu ana furaha. Kwamba tuelewe tunaposamehe tunakuwa na makovu, lakini makovu yale yanapaswa kuwa ambayo yamepona. Kwamba hata mtu akigusa hivi, yani ukitendewa ubaya, tukitoa ule mshale na tukaruhusu kidonda kipone, tutabaki na kovu, si ndio? Sasa tutabaki na kovu kama tumeachilia vizuri, maana ni kwamba hata kama namsimulia mtu, inabaki ni kumbukumbu ambayo hainitesi, inabaki ni kumbukumbu ambayo haininyanyasi. Naweza kumsimulia mwenzangu ule ubaya ambao pengine nilifanyiwa, lakini mimi kwa sababu kidonda kimeshapona, inabaki ni kovu, ni kumbukumbu. Ila yule ambaye namsimulia anaweza akaingia katika hali ya kuona uchungu na huzuni kwamba alikufanyia hivi kweli, alifanya jambo baya, lakini mimi mwenyewe na furaha na amani. Sasa ndio maana kwamba kovu hilo linapaswa kuwa limepona, kwamba nimetoa mshale na kovu lina kweli jeraha lipo, lakini jeraha hilo linapaswa kuwa limefanya nini? Limepona, vinginevyo inakuwa ni changamoto. Sasa sisi tunaishi na maumivu na mateso na mahangaiko, badala ya kuishi kwa baraka na neema tunakuwa na mahangaiko. Yesu alisamehe pale msalabani jamani, si ndio? Sababu wasamehe hawa kwa kuwa hawajui walitendalo. Na hilo kovu ambalo nimedokeza linalopona linabaki kuwa ni kumbukumbu, sawa jamani? Lakini kumbukumbu ambayo haimuumizi mtu. Hata kama mtu akimgusa bado kidonda kiko kimesha, yani hakiko katika hali ya ubichi bichi kwamba anapata maumivu. Kumbukumbu ambayo isiyoumiza. Na kovu hilo halina maumivu jamani, si ndio? Kwamba mimi siumii. Lakini kama tumetoa mshale lakini hatujawa tayari kupata dawa ya kuponya kidonda, tutakuwa na kovu, na hata kovu mtu akigusa hivi bado huyu mwanadamu ana maumivu. Sasa tunaposamehe tunakuwa tayari tumekubali kuwatoa watu tuliowafunga, tunawaacha waende zao jamani, sawa? Yaani kwamba mtu anapoachilia, maanake sisi tunakuwa ni gereza ambalo limewafunga watu ndani. Yaani kwamba mtu anatembea anakuwa na magereza kichwani mwake kwamba huyu mtu hajawa tayari kusamehe. Ushaona mtu anatembea barabarani afu anaongea peke yake, wakati fulani anarusha mpaka na ngumi hivi kwamba amewaza watu wametoka, kwa hiyo anaongea na wale watu kwenye magereza kule kichwani mwake. Unaona, yaani kwamba anatembea barabarani anambia, alafu wewe, akikaa anawaza, fulani kaniudhi kweli. Anataja hata majina, yaani Paulo bwana sikafanya hivi na vile. Sijui Mary imekuwaje. Yaani anaongea na japo sio sawa au hatujaona. Unajua mtu mwingine pengine anaweza anatembea kama anarusha ngumi hivi, mkiwa barabarani anafanya kama anarusha ngumi hivi, maana anapambana na watu ambao amewafunga kule kwenye kichwa chake, anatembea na magereza huyu. Au mtu unakuta anapata pia changamoto ya kulala usingizi, Anajaribu kulala, anawaza, lakini fulani kanifanyia hivi, lakini kwa nini kanifanya vile? Anawaza, anawaza, kuja kupata usingizi muda umeenda. Anaamka asubuhi macho anakuwa mekundu, hajapata usingizi vizuri. Au anakaribia kula chakula, mnaweza mkakaa pamoja hivi, anakula anajisahau kama nawe yupo, anasema fulani, anagonga mpaka na meza, anagonga na kijiko. Kwani kanifanya hivi? Baadaye anasuka, kwani nini? Kumbe tunakula. Anaongea na watu wapi? Kwenye magereza yake, kwamba amewabeba watu hao. Akitaka kula tu anawakumbuka, kwani nifanye hivi? Kwa hiyo hata hamu ya kula inafanya nini? Inapotea. Aliyekutendea mwenzako hana habari na wewe, anaendelea na shughuli zake, wewe unabaki unawaza. Kwa hiyo inamtesa mtu, inamhangaisha. Sasa tufungue mlango ili tuwatoe hao walioko mioyoni mwetu na sisi tuwe huru. Vinginevyo tutabaki Maisha nenda rudi, unawaza ulikokosea, kwa nini hivi sasa. Na matokeo yake sasa mwingine unakuta kinga mwili inapungua, mwingine anaanza kukonda kwa sababu tayari ana watu anawabeba, hajawa tayari kuachilia. Sasa wasijitese hao watu hao. Tuelewe kuwa pia msamaha ni dawa. Sawa jamani, msamaha ni dawa. Unaponya watu wengi sana. Sasa kuna kitu labda nieleze walau tuone vile vitu vidogo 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 wakati fulani tunavibeba, tunapaswa kuviachilia jamani, sawa? Kama huyu unaona huyu ambaye alisamehewa deni kubwa, lakini akamdai huyu ambaye ni mjoli wake. Sasa sisi kuna mambo tunapaswa kuyaachilia, kwamba tunaelewa Mungu anatusamehe na sisi tunapaswa kuachilia. Sasa mfano tulijifunza sehemu fulani. Kwa mfano jamani, si unaona hii pipi eh? Si unaona hii pipi eh? Si kitu kidogo hiki. Sasa kwa mfano mtu akifanya hivi akaweka mkono hivi akafanya tu kwa muda fulani, nadhani mkono kidogo utapata changamoto, baadaye unaweza kurudi hivi eh? Lakini kidogo, si mkono unachoka lakini kitu kidogo tu unakuta sasa huyu mtu yani kabeba kitu kidogo, lakini kinamtesa maishani mwake, yani bado kipo hapa. Kwa hiyo unakuta anaweza kafanya mkono hivi, baadaye mkono unaenda hivi mpaka ukarudi hivi. Sasa msibebe vitu hivyo jamani, sawa? Yani tunapaswa kuachilia. Na kuachilia ni mfano kama mtu mnakifahamu kitunguu, mnakifahamu kitunguu, si ndio? Sasa kitunguu kunakuwa kuna zile layers, unaweza kumenya, unatoa ukimenya, yani unaweza ukimenya, unatoa ile ya kwanza. Unapotoa ya kwanza, kuna nyingine unaendelea kuitoa, si ndio? Unatoa mpaka mwisho kinaisha. Kwa hiyo ni kama msamaha, tunapotoa ni kama kutoa yale maganda, yani kitunguu na kukimenya kile, sio kukatakata hivi, unatoa ganda, ndio hivyo. Yani unapoachilia unapata wepesi, unaachilia unapata wepesi. Vinginevyo kama tunabeba ni kama pipi, lakini ukifanya hivi mkono mpaka baadaye utarudi hivi, kwamba sisi tunapaswa kuachilia, tunapaswa kusamehe. Sawa jamani? Sasa vitu vidogo tukiviweka ndani vitatupa changamoto. Kwa hivi kwa sehemu ya msamaha walau niishie hapa. Kuna vitu unaweza kuviongeza vikatusaidia. Walau kama kutakuwa kuna swali niruhusu, alafu niongee mengine haya kwa haraka haraka tuweze kuhitimisha. Jamani, msamaha eh? Nashukuru walau wengi wengi mko vizuri. Kama ingekuwa watu wanalala tungeimba kale kaimbo, kama wapenda Yesu piga makofi, kama wapenda Yesu simama juu, kama wapenda Yesu nawe huna kiburi, kama wapenda Yesu kaa chini. Nimeona mko vizuri jamani eh? Jamani, kama kuna swali kuhusu msamaha nitaingia kipengele fulani nimalize tu walau karibu.
Kristo. Baba Padre, nashukuru sana kwa semina hii nzuri ambayo inaendelea kutuimarisha kiroho. Naamini itatusaidia sana katika maisha yetu ya kila siku, namna tunavyoishi na wenzetu. Lakini naomba nitolee mfano wa kwangu mimi ambao ilinipata miaka 5 iliyopita, na ilinichukua muda kuweza kutoa msamaha. Na bahati nzuri katika familia tuna padri, kwa hiyo alinisaidia kuweza kuelewa vizuri maana ya msamaha, na naomba pia niwashirikishe na wenzangu kidogo. Nilimwelezea changamoto ambazo nilikuwa napitia na namna ambavyo nimekwazika na sihitaji kutoa msamaha kwa mtu ambaye amenikosea. Na katika mafundisho yako nimekusikia mara nyingi unahitaja neema ukihusanisha na msamaha. Lakini kitu alichoniambia, aliniambia sikuambii umsamehe sasa hivi kwa sababu msamaha ni neema. Na neema haitokei mara moja, haitokei kwa kila mtu. Inaweza kuchukua muda na ukaweza kumsamehe mtu ambaye amekukosea. Sasa ilinichukua muda kuweza kuunganisha msamaha na neema, yani neema inaingiaje kwenye msamaha? Na wewe umeweza kuitaja mara nyingi sana Katika mafundisho yako muda mfupi uliopita. Kwa jinsi ambavyo mimi nilielewa, sitaki kutoa tafsiri, lakini unaweza pia ukatusaidia katika kuunganisha msamaha pamoja na neema ya Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, waamini wenzangu, tusichukulie juu juu kuhusiana na msamaha, kwa sababu mara nyingi watu wanaotukosea ni watu wetu wa karibu sana. Mimi na mifano miwili ya watu wa karibu, ni mama pamoja na binti, ni mama pamoja na binti. Mama wa kwanza ana zaidi, binti wa kwanza ana ugomvi na mama yake kwa zaidi ya miaka 10, hajaweza kuonana na mama yake. Lakini mama ameshatangaza msamaha na mama anahitaji kuonana na mtoto wake. Lakini mtoto hayuko tayari kumsamehe mama yake. Na ukiangalia mwenye makosa ni mtoto. Lakini kanisani anafanya kila kitu, mpaka masomo anasoma. Lakini huyu mtu haongei na mama yake zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo unaona ni vitu ambavyo vinatugusa sisi moja kwa moja. Mfano wa pili ni mama ambaye hana maelewano mazuri na mtoto na ameshamtamkia kabisa mtoto toka mdogo anamchukia. Kwa hiyo mtoto amebeba na ile hasira mpaka sasa hivi mama ameanza kuona kwamba mtoto ndio ana matatizo zaidi. Lakini kwa uhalisia ukiangalia na ukiwasikiliza wote wawili unaona kabisa kwamba mama ana matatizo. Ni watu ambao tunaishi katika maisha, tunaishi nao. Kwa hiyo nawaomba tunapopata hii semina, hebu tutafakari vizuri kuhusiana na msamaha, na hata kama tunagundua katika jumuiya zetu, majirani zetu, jinsi ambavyo tunaishi, tujaribu kuonesha au kuwasaidia wenzetu ambao tunaona kwamba hawako sawasawa, ili tuweze kuendelea kuishi kwa amani na upendo ambao Mwenyezi Mungu anatuagiza tuishi kama Wakristo. Asanteni.
Asante sana mama kwa kushirikisha hilo, na ndio maana mtakumbuka nimedokeza kwamba wengi wetu pengine kwa asilimia kubwa karibu 99 ni wagonjwa. Unaona, yaani msamaha ni kitu muhimu sana katika maisha yetu na sio rahisi. Unaweza kutafakari hata hiyo nani Injili ya Yohane sura ya 15 ukianza ya kwanza na kuendelea, Yesu anasema kwamba mimi ni mzabibu wa kweli, kikaa ndani ya Kristo mtaweza pia kuyatenda hayo. Kuna mengine jamani ni ngumu sana. Mwingine inachukua muda mrefu anakaa, lakini sasa unaona kwa mfano semina kama hivi, mwingine anaweza akija akahudhuria akaona kwamba hiyo kama nilivyodokeza, mtu anaweza akawa na majeraha ya ndani yanamtesa, yanamsumbua. Anaweza kawa yuko kawaida, lakini kuna mahali kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, msamaha unamponya anayeutoa, lakini pia unamponya anayopokea. Msamaha ni kitu muhimu sana katika maisha yetu, tunaguswa na hilo neno. Msamaha ni muhimu. Ndio maana nasema tunaweza tukafanya mambo mengi, lakini tukisahau kipengele hicho, tukakuta kwamba kuna watu wengi tumewabeba, tumewafungia, tunakuwa ni magereza ambayo yamerundika watu hatuko tayari kuachilia. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu tunapotambua kwamba Mungu yupo na tuna imani kwa Mungu, tunapaswa kuwa tayari kusamehe, kuachilia, ili tuondokane na maumivu ambayo yanaweza yanakuwa ndani ya mioyo yetu. Kuna mwingine anaongezea au kuna karibu. Nadhani baada ya hapo nitaenda mada fulani kwa haraka haraka itusaidie pia katika maisha yetu ya kiroho.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba, mimi nina swali ambalo huwa linanitatiza mimi binafsi, sijui labda na kwa wengine inaweza ikawasaidia. Katika jamii tunayoishi au katika mazingira tunayoishi, unaweza labda ukawa umesikia neno kwamba aidha ni mtu wako wa karibu anakusema hivi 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 hivi, unaamua kusamehe, unasamehe kabisa. Unakuja tena unasikia, bwana huyu mtu sijui huwa anakuchukia kwa sababu gani, anakusema hivi hivi hivi, unasamehe. Unakuja tena unasikia. Sasa je, baba, mimi huwa najiuliza, ukishasikia jambo kama hivyo mara mbili mara tatu, na unasikia kabisa na vitu vingine kuna viashiria Ambavyo vinakuashiria kabisa kwamba huyu mtu ananichukia. Ukitafuta sababu huioni. Sasa hapo huwa nashindwa kuelewa, na unakuwa ni mtu wa kumsamehe tu mara zote, wewe unatoa, unatoa, unatoa. Sasa labda ikishafikia imekuwa yamezidi, baba, sijui ninafanyaje, namfuata je, namuuliza au inakuwaje? Maana unaona kumuuliza na penyewe unaona sijui kama italeta tafurani, wewe unakuwa ni wa kusamehe tu kila siku au baba nafanyaje? Tumsifu Yesu Kristo.
Daima tunapaswa kusamehe, na msamaha sio jambo rahisi pia. Alafu unajua hata ukiangalia ile Dominika Matawi, Yesu anaingia Yerusalemu anamshangilia, lakini watu waligeuka. Sasa kwa nafasi yako unaweza kuongea naye, ukiona hali ya kwa nimeongea eleweki na nini, walau kuna viongozi unaweza kuongea nao, jamani, mimi kuna hii ABC inakuwa ni shida, lakini pia unasali na yeye walau kumuombea. Ikitoka tena hapo kaona inawezekana nini, baadaye unamleta kwa nani, kwa watu wa kanisa, umsaidie pia kiroho. Kwa hivyo ukiona kabisa umefanya namna yako yote, anarudi kule kule, umuone kama ni mtu wa mataifa, lakini wewe muombee kwa Mungu. Wewe kubaki tu na amani yako, jua kwamba Mungu yupo, ila usitafute kuanza kupigana vita mara kufanya hivi, hiyo haitakuwa na msaada, kwa sababu utabaki na maumivu tu, na watu wataona wewe unajitahidi kuishi vizuri, na hata akakusema vibaya, unaona kabisa hivi, wewe mlilie Mwenyezi Mungu, na Mungu anajibu maombi yetu jamani. Mungu yupo na anajibu sala zetu, kwamba hata huyu anaweza kuta baadaye kaenda neema. Ni kama Paulo. Unajua Paulo alikuwa mara kwanza ni Sauli, Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya kwanza na kuendelea. Neema ilipomgusa alibadili mwenendo wa maisha yake na alifanya kazi kubwa sana ya kueneza habari njema. Kwa hiyo kuna vingine ni neema ya Mungu inapotugusa, tutaondokana katika mazingira hayo. Kwa hiyo tumuombee, lakini pia sisi tuwe tayari kutoa msamaha, usichoke jamani. Sio jambo rahisi na inahitaji kweli moyo. Lakini ndio maana anasema hata mtu akujie mara 7 anakukosea, utakuwa tayari kumsamehe. Sio kitu rahisi. Lakini kwa mfano haya, kama wewe usamehe, unambeba huyu mtu, kwanza unakosa furaha, unajua. Wewe kikubwa ni kwamba ni kuachilia, maisha lazima yaendelee. Kwa hiyo yani tukiweza kuwa na hiyo hali jamani, tutaishi kwa amani na furaha. Vinginevyo ni mateso na mahangaiko. Hata kama watu hawatuombeshe, lakini bado tukitulia tutajikuta nafsini mwetu tuna maumivu hata tukikaa wenyewe. Lakini kikubwa ni kwamba kuomba Mungu atujalie neema, na ingine jamani, haya yapite. Na mambo mengine jamani sio rahisi isipokuwa kwa kusali na kufanya nini? Na kuomba. Ni muhimu sana hilo. Niwapitishe katika kitu ambacho nafikiria kuhitimisha. Itawasaidia pia mkiwa katika tafakari zenu, mnasoma wenyewe ya 7. Luka 15:3 hadi 7 ni mfano wa kondoo aliyepatikana tena. Jamani, kondoo ni mpole, lakini basi hapa anapotea, lakini huyu anayewachunga anawaacha wale 99, anakwenda kumtafuta mmoja. Daima Mungu anatutafuta jamani. Inaweza kuwa mbona mimi nimekuwa mdhambi, nimekuwa Mungu ni huruma, anataka tumrudie. Ni kama kondoo huyu anayepotea, lakini basi Mungu anamtafuta. Mungu daima anatutafuta, anatuweka mabegani, anataka tumrudie yeye. Ya pili ni hiyo hiyo Injili ya Luka sura 15 aya ya 8 hadi ya 10, mfano wa shilingi iliyoonekana tena. Jamani, shilingi haijipotezi, si ndio? Wewe ukifikiri unashika shilingi, maanake hapa inachoelezwa ni kwamba tunaweza kupotea au tunapotea kwa sababu ya uzembe wa watu wengine, kwamba kusikia mashauri yao, kusikiza mambo yao, tukafuata maneno yao, tunapotea. Kwa hivi ni kama shilingi, wakati mwingine sisi tunapotea. Kwa hivi shilingi haijipotezi yenyewe. Kwa hivi tunapotafakari hiyo shilingi inayopotea, lakini huyu anafanya jitihada kuitafuta mwenye nyumba, ndivyo Mungu anavyotutafuta sisi ambao ni wakosefu. Luka 15 sura 15 aya 11 mpaka 24 ni simulizi la mwana aliyepatikana tena, mwana mpotevu. Narudi pale pale kwenye ile aya 17, 18 na 20, fanya tathmini, asema nitaondoka, akaondoka. Luka sura 15 aya 25 hadi 32, kundi la kaka mkubwa, kujiona yeye ni mtakatifu kuliko wengine. Yeye anajiona kwamba mimi nimekutumikia miaka hii, hujanipa mwana mbuzi nifanye sherehe na wenzangu, lakini amekuja huyu mdhambi, unamfanyia shughuli, unamfanyia karamu. Kwa hivi tunaweza kujikuta wakati fulani sisi Nyingine hiyo Luka 15:26 mpaka 27, kundi la mtoa taarifa kijakazi, Naambia ndugu yako amerudi na anaeleza mambo mengine. Hii sehemu anapenda kutafakari kwamba hata sisi tunapaswa kutafakari tunatoa taarifa wapi, kwa nani na muda gani. Kuna mwingine kabla hujamuuliza kashaanza kusimulia mambo, hata mwingine alikuwa hayamuhusu. Kwa hiyo tutafakari pia na sisi tumeingia katika kundi gani. Kijakazi huyu basi hajaulizwa, anatoa taarifa na nini. Basi sisi tujiweke katika kundi ambalo tunapaswa kuangalia tutoe nini, tutoe wapi na kwa namna gani. Hasa pia ni katika utendaji na nafasi zetu za uongozi sehemu mbalimbali. Alafu sehemu ambayo napenda kuhitimisha nazo ni mbili. Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi 20. Hapa Yesu amefanya kazi, amehubiri, ameponya. Sasa nataka ajue watu wanasemaje kwamba yeye ni nani. Anauliza wanafunzi wake, anasema wengine Yohane Mbatizaji, wengine Elia au nani? Yeremia. Walau majina mazuri. Tunaelewa Yohane Mbatizaji mtangulizi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Haya, nabii Elia alifanya kazi kubwa, alikuwa karibu na Mungu, hata changamoto imempata kule kwa yule mwanamama Jezebeli, lakini alisimama imara na Mungu alikuwa pamoja naye. Yeremia naye alitumwa na Mungu kuwahubiria watu mbalimbali neno lake. Kwa hiyo mnaona walau jina zuri. Alafu Yesu anawarudia kwamba na ninyi mnasema ya kuwa mimi ni nani? Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sisi katika maisha yetu tuthubutu tukiweza, kama inafaa tunaweza kumuuliza mwenzako au jirani yako, hivi watu wanasema ya kuwa mimi ni nani? Jamani, hapa ni pagumu. Lakini wakisema bwana wewe ni mpole, wewe ni mtu mwema, tunapenda kusikiliza. Lakini wanasema wewe ni msengenyaji, wewe ni mbea, basi acha huyu, wewe unifahamu vizuri. Tunapenda kusikia mazuri ya kwetu. Kwa hiyo tuwe tayari na sisi kujifanyia tathmini. Na tukiona kabisa kuna mambo mabaya, tunaachana na mazuri, basi tunamshukuru Mungu. Sehemu ya kuhitimisha ni sehemu mbili kwanza. Nitaanza na hii ya Mhubiri. Mhubiri sura ya 11 aya ya 9 hadi sura ya 12 aya ya 7. Sawa jamani? Mhubiri sura ya 11 aya ya 9 hadi 12 aya ya 7. Mhubiri hapa anatoa ni ushairi. Lakini naomba pia hata ninyi mtafakari katika maisha yenu, tutafakari sote katika maisha yetu. Ukianza hiyo aya ya 9 anasema kwamba wewe kijana ufurahie ujana wako. Jamani, wazee si humu ndani? Unaona kama hili swala alituhusu, nasema sisi wazee sio vijana. Lakini basi hapa anasema kijana, furahia ujana wako, na moyo wako kuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Yaani kijana, furahia tu ujana wako. Lakini anasema kwamba kwa hiyo ondoa majonzi moyoni mwako, nawe uondoe ubaya mwilini mwako, kwa maana ujana ni ubatili na utu uzima pia. Sema tu furahia ujana wako, lakini katika hali ya ujana wako nayo furahia mambo hayo, Mungu atakuleta wapi? Hukumuni. Kwamba ujue kuna kifo, kuna uzima. Naelewa kwamba kuna mema, kuna mabaya. Kwa hiyo katika hali ya ujana, katika kufurahia ujana, lakini tujue kabisa kuna hukumu. Sasa haya sura 12 aya ya kwanza mpaka ya 7 hapo anaelezea ni uzee na kifo. Angalia anavyochambua mhubiri ushairi huu. Ameshaelezea kuhusu ujana, anasema hapa kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijakaribia siku zilizokuwa mbaya. Unaona, wala hajakaribia miaka utakaposema kwamba mimi sina furaha katika hiyo. Unaona hapa anasema kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza. Sasa hii sura ya 12 kitabu cha Mhubiri, tuanzie hapa aya ya 3. Anachambua huyu Mhubiri, anasema kwamba siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema. Nyumba manake ni mwili, sawa jamani? Walinzi wa nyumba, walinzi ni akina nani? Walinzi ni mikono, sawa jamani? Yaani manake uzee na nini hapa anaelezea na kifo. Kwamba katika kijana ujana ni kuwa na nguvu, mikono inaweza ikafanya shughuli mbalimbali, lakini umri unaposogea mikono inaishiwa nguvu, si ndio? Unaweza ukaona kuna mwingine umri ukienda mikono inapata changamoto. Kwa hiyo hapa nasema kwamba siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, ambao walinzi ni mikono, sawa? Hapo wenye nguvu watakapojiinamisha. Wenye nguvu manake ni miguu, sawa jamani? Na miguu sasa, unaona mtu anatembea kwa shida shida, lazima awe na umri umesogea, sawa? Alafu Na wasagao hukoma kwa kuwa ni haba. Wasagao ni nini? Ni meno. Meno yanapungua mdomoni jamani. Si unaona umri, mtu umri ukienda meno yanatoka, unakuta anakuwa kama kibogoyo. Meno yakitoka jamani, usiogope, umri unasogea, mambo yanakuwa hivyo. Hapo anasema na hao wachunguliao madirishani hutiwa giza. Hiyo aya nani, aya ya 3. Hao wachunguliao madirishani hutiwa giza ni nini? Macho. Safi kabisa. Umri kusogea anakuambia sio na mtoto wa jicho, jicho linapata changamoto, maana yake umri unasogea. Jamani wazee msiogope jamani, sawa? Wengine anasema hapana, mambo haya ni magumu. Ipo namna hiyo. Na milango kufungwa katika njia kuu, aya 4. Sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo na mtu kushtuka kwa sauti ya ndege, sawa? Nao binti za kuimba watapunguzwa. Binti za kuimba ni maana ni mtu kama alikuwa na sauti nzuri katika ujana wake, akiwa anaelekea uzeeni, mwingine sauti inakuwa sio kama katika hali ya ujana alivyokuwa yuko kijana. Anaweza kaimba sawa, lakini akamwambia mwingine, nilifahamu nilipokuwa kijana nilikuwa naimba sana, sasa hivi sauti tu imeondoka kwa sababu ya umri ya uzee. Maana ndio hiyo anasema kwamba binti za kuimba watapunguzwa. Nao wataogopa kilichoinuka, hiyo aya ya 5, na vitisho vitakuwapo njiani, hiyo aya ya 5. Na mlonzi utachanua maua. Mlonzi kuchanua maua maana yake mtu anakuwa na mvi. Sawa jamani? Hapo namwangalia jirani yako kama ana mvi kichwani. Unaona mzee lao mwingine anakuwa na mvi, mambo yana umri unakuwa umesogea. Lakini naona sijaona mwenye au mvi. Sijaona mwenye mvi hapa. Nimemuona, nimewaona wapo jamani. Kwa hiyo mzee unaingia hivyo. Hapo nasema kwamba na panzi atakuwa ni mzigo mzito. Jamani, mtu umri ushasogea, anashindwa kunyanyua vitu vizito. Kwa mfano ndoo lita 20 mwingine ukimpa nyanyua unamtesa, unamsumbua. Kwa hivi ndio panzi anakuwa nini? Mzigo, maana yake kunyanyua vitu vizito kwake inakuwa changamoto. Alafu na pilipili hoho itapasuka. Sema pilipili hoho. Pilipili hoho kupasuka maana yake mwili wa mwanadamu unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali. Labda mara nyonga inasumbua, mara sijui, mara kisukari, mara sijui pressure, magonjwa manake hiyo pilipili hoho kufanya nini? Pasuka, ndio hiyo anamaanisha. Maana mtu aiendea nyumba yake ya milele, nao waombolezao wazunguka njiani. Mwingine umeshasogea uzee yule, watu wanakuwa wanamtunza. Ila kama umri umesogea, wazee wangu msiogope jamani, mkikaa na hao watu naendelea kuangalia kuwatunza. Sasa aya ya 6 nasema kwamba kabla haijakatika kamba ya fedha au kuvunjwa bakuli la dhahabu au mtungi kuvunjika kisimani au gurudumu kuvunjika birikani. Hii aya ya 6 inaelezea kuhusu kifo. Haya anayosema hapa ni kuhusu kifo. Na aya ya 7 anasema kwamba nayo mavumbi kuirudia nchi kama ilivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Mbona huyo nani mhubiri anaueleza tu kifo, Kwamba katika hali ya ujana basi, lakini uzee na mambo yanaenda namna hii. Nimependa kuwashirikisha sehemu hii itusaidie. Sawa, sisi hatuishi milele jamani, si ndio? Lakini basi wakati fulani katika hali ya uzee unapata changamoto, basi tuendelee kusimama imara katika imani. Sehemu ya mwisho namalizia kipengele cha mwisho, tutasoma hivi hakikuwa kwenye ratiba yetu, lakini nikasema basi walau niwashirikishe, inaweza ikatusaidia hapa. Tunaweza tukatafakari jamani swala la ndoto, si ndio? Mwingine anambia Father, nimelala nimeota si kuna hiki na hiki, nimeota kuna hiki na hiki, sasa inakuwaje? Jamani, nyie si mmeshalala mmeota ndoto mbalimbali. Mwingine anambia naota si nakimbizwa makaburini, si naota nimekuwa namna gani, ndoto hii ina maana gani? Na hapa watu wanahangaika wengine kwamba ndoto ina maana gani. Sasa tukisoma kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 34 aya ya kwanza hadi ya 8. Wala wapo tu. Yoshua bin Sira sura ya 34 aya ya kwanza hadi ya 8. Hapa nitasoma, tutatafakari pamoja jamani, sawa? Sasa kwanza kitabu hiki ukienda kwa Waprotestanti wao hawana hii sehemu. Na wengine kwa sababu hawana hiki kitabu wanahangaika kweli katika kutafuta nini maana ya ndoto, tafsiri yake imekuwaje na nini, watu wanahangaika sana. Mwingine anaweza kaenda kuuliza ina maana gani hivi na hivi, watu wanahangaika kutafuta maana ya ndoto. Sasa maana ya ndoto, sisi wa Katoliki msingi wetu ni katika Biblia. Hapa ambapo nimewadokeza hii sehemu itusaidie kuhusu Kwamba mwenye kutafuta ubatili ataona udanganyifu. Mwenye kutafuta ubatili ataona udanganyifu, sawa? Na ndoto huwapa wapumbavu mabawa, mithili ya yule akamataye kivuli au kuufuata upepo. Ndivyo alivyo mtu anayetumainia ndoto. Hivi kwa mfano umelala unaota una milioni 1, alafu kaenda ukanunua smartphone, si ndio? Alafu kaenda ukanunua nguo nzuri, ukanunua kiatu kizuri, alafu unaamka asubuhi hauna smartphone, hauna vile viatu, hauna zile nguo. Utasema wamekuibia. Utakwenda polisi, bwana, mimi nimelala nimeota nimenunua smartphone alafu wameniibia smartphone, siioni iko wapi? Kiatu changu wameniibia. Unaona ndoto ilikuwa batili jamani, kuna uhalisia wa mambo hapo? Hamna. Unaona hii ndoto eh? Maono ya ndoto ni kama lila la mpira, kama mlingano wa uso wako na uso wenyewe. Naona ndoto hiyo. Hapo nasema kwamba maono ya ndoto ni kama mlingano wa uso wako na uso wenyewe. Yaani kama si mnafahamu kioo cha kujitazamia kile. Ukijiangalia kwenye kioo pale unamwona pacha wako kwenye kioo kule ndani. Utasema huyu ni fulani, muona kwenye kioo ni mwenzangu, lakini hayupo. No, ndio hapa anasema kwamba ni kama mlingano wa uso wako na uso wenyewe. Unaweza kuangalia kwenye kioo alafu ukasema huyu naye unamwona huyu ni pacha wangu. Iko hivyo kweli? Haiko hivyo, sawa? Katika kitu kichafu kipande gani kitakuwa safi? Na katika uongo sehemu gani ni kweli? Naona? Hapa aya 5 anasema maaguzi na ndege na ndoto ni ubatili, na kwa hayo moyo wa mtu una mauzauza. Umefikiria sio ramli kufanya nini? Hayo yote hayana maana. Ni kama mwanamke wakati wa utungu. Kwa maana ndoto zimewadanganya wengi jamani. Hiyo aya ya 7. Ndoto zimewadanganya wengi, nao wamebatilishwa matumaini yao. Pasipokuwapo uongo, torati itatekelea. Kinywani mwaminifu hekima hukamilika. Jamani, ndoto sasa hapa naweza kuuliza swali, utajuaje kwamba hii ndoto ni ya kweli? Si ndio jamani, nataka mjue hapo kwamba sasa Father, ndoto hii kwa nini ukweli wake utakuwa wapi? Jamani, tunaelewana mpaka hapa eh? Na wengi mmeshaotaota ndoto mbalimbali eti. Wengine ndoto nyingine mbaya, nyingine nzuri. Wengine anaota anakimbizwa makaburini, anatumbukia kwenye shimo refu. Anakuta Father, hivi ndoto ina maana gani? Jamani, ndoto ni ubatili, sawa? Usianze kuumiza kichwa sasa, unajua nimeota hivi, sijui ikawa hivi na hivi. Sasa waraka kwa Waebrania kwanza, kabla ujio wa Yesu, sawa, watu walipata maono mbalimbali. Waraka kwa Waebrania ile sura ya kwanza na kuendelea hapo utaona kwamba baada ya ujio wa Kristo sasa tunaweza kutafsiri pia ndoto zetu sisi. Kwa hivi ndoto ambayo kwamba sema sasa hapa kwa kweli mimi katika kulala nimeona au pata maono, kuna mambo ya kuzingatia. La kwanza kuhusu ndoto, sawa jamani, lazima itajirudia rudia, sawa jamani, itajirudia rudia. Sasa wewe una mtu analala naota, unajua anaweza kaja kwako, bwana, nimelala nimeota, nyie bwana msifungulie mziki kwa nguvu, mnapiga makelele karibu na nyumbani kwangu. Kumbe ni shida za kwake mwenyewe. Anakuambia nimelala nimeota, unajua bwana, sasa inabidi mtoe sadaka zaidi mpate maendeleo kanisani. Lakini wewe kama una ujumbe tuambie tukuelewe, lakini umelala umeota, mimi mpango umeisha. Ndoto ili kwamba tupate ujumbe wa Mungu inapaswa kujirudia mara kwa mara, sawa jamani? Mtu anakuambia bwana, nimelala nimeota, au hapa nyie kwenu msifanye biashara hii, mkifanya hii mtapata shida. Naambia ha, nenda kalale tena. Kama mimi nitamwambia mtu nenda kalale tena, ukiota ile ndoto njoo niambie. Yaani walau lazima ijirudie mara kwa mara jamani, sawa? Sio mara moja tu. Tuko pamoja? Sio kaniambia Father, mbona naota kila siku napata 100,000 afu sioni. Lakini ndoto walau iwe mara kwa mara. Ni hiyo ambayo sasa unasema tunaipa tafsiri na mpango wa Mwenyezi Mungu kwamba iwe ni mara kwa mara. Itajirudia rudia tu. Nimeota Atoke mbinguni akufuate wewe, akwambie mwambie fulani, tena ananipointi mimi tu, wewe utakuwa na shida na mimi. Mbona mifano inaenda hiyo eh? Lakini basi inajirudia mara kwa mara, kunakuwa na ujumbe walau mara kwa mara. Kalale tena, mimi bwana nimeota nimekutana na Bikira Maria, kaniambia nisali sana, atanipatia neema na baraka. Nikamwambia aha, nimekuelewa. Nenda kalale, ukiota tena utaniambia. Kwa hiyo utaangalia, je, ndoto hiyo inakuwa ni inajirudia rudia? Ndio bwana, nimeota siku moja Bikira Maria kaja kanitokea, kaniambia Kigamboni hapa tutatangazwa kuwa parokia baada ya miaka 5 6. Yaani wewe akutokee wewe tu, tena ni mara moja. Ingekuwa ni mara kwa mara sema hapo kuna kitu fulani. Lakini jamani, ndoto kutoka kwa Mungu inabidi iwe nini? Inajirudia rudia. Sawa, hilo la kwanza. Kupima kwamba inajirudia. Na hilo la kwanza. Lakini la pili, kunakuwa na ujumbe maalum. Sawa jamani? Lazima kutakuwa ni cha kwanza najirudia rudia, la pili kunakuwa na ujumbe maalum, alafu la tatu ujumbe huo maalum haupishani na mafundisho ya Kanisa Katoliki. Sawa jamani? Kwa hiyo walau kuhusu ndoto nimependa nihitimishe katika sehemu hiyo kwa mambo hayo matatu. La kwanza inajirudia rudia, la pili ujumbe kwa Mungu kutoka kwa Mungu, lakini ya tatu ujumbe huo sasa ambao kutoka kwa Mungu haupingani na mafundisho ya Kanisa Katoliki. Jamani, hapo mambo ya ndoto tumeelewana. Unaweza kutoa amelala naota, jamani nimeota hivi na kuwaje wewe, hizo ni ubatili, achana nazo, zisitutese kichwa. Anaweza kawaza jamani, unajua yaani tangu jana fulani nimeota ndoto, yani sijui itakuwaje, nawaza kweli yani. Utajipa shida wewe mwenyewe. Sawa jamani, lakini walau kimsingi kwa kanisa ni hiyo sehemu inajirudia ni hii hapa, na hayo mambo matatu inajirudia rudia, ina ujumbe kutoka kwa Mungu, na ujumbe huo haupingani na mafundisho ya Kanisa Katoliki. Jamani, nafikiri basi kwa haya ambayo nimeweza kuwashirikisha, tumshukuru Mungu kwa yote. Labda kama kutakuwa na chochote kile kutoka kwenu, lakini mimi kwa nafasi yangu walau nimehitimisha hivyo. Kuna mambo mengi sana ya kuendelea kushirikishana. Najua siku zipo, haya nimepata walau kuwadokeza ni machache, lakini basi mengi kwa muda huu, na ninyi mnakuwa chache kwa wengine ambao pengine walikosa sehemu hii. Tuendelee kusaidiana, na kwa mambo mengine yatakayokuja kadiri ya muda kupata nafasi, tutakuwa pia basi tunashirikishana nyinyi. Kristo. Au si kuna maswali, kuna lolote, walau mawili niruhusu kabla baba hajahitimisha.
Kuna muumini ana swali?
Tumsifu Yesu Kristo. Tunashukuru sana Baba kwa haya yote ambayo umetufungua siku hii ya leo. Nilikuwa na swali kidogo tu kuhusu msamaha. Umeeleza vizuri sana, tumeelewa. Lakini mimi nilikuwa naomba kufahamu kwamba aliyenikosea ni kama umetoa mfano wa nyoka, amenigonga, ameondoka zake. Pengine huko alikoenda hata ana habari kwamba amemuumiza mtu. Lakini tukija katika uhalisia wa sisi binadamu, mimi nimeamua kuachilia kumsamehe kama ambavyo umetufundisha leo. Je, kuna ulazima wowote ya mimi kumwambia yeye kwamba nimekusamehe, au yeye ni lazima ajue kwamba nimemsamehe kutokana na lile ambalo aliniambia au alilonitendea? Kuna ulazima wowote wa mimi kumweleza kwamba nimekusamehe kwa lile ulilonitendea?
Ni muhimu kwa mfano mimi mtu kanikosea, nyoka kanigonga hivyo, si ndio? Nimeshasamehe, lakini hata kumweleza kwa kweli, siku ile ulinifanyia hivi, mimi sikupenda nikaumia, lakini nimekusamehe. Kwa hiyo kumwambia ni kitu kizuri pia, kwamba hata yeye mwenyewe anajua, aha, kumbe kwa kweli sikufanya kitu kizuri. Sasa unaweza usimwambie tena, baadaye karudia kule kule. Kwa hiyo kuongea ni kitu kizuri, mazungumzo ni muhimu. Wala mwambie kwa kweli nilifanya hivi, lakini siku ile kwa kweli mimi ulinitesa, niliumia, lakini basi nimeachilia. Kuongea naye ni kitu kizuri. Ingawa wakati mwingine anaweza kupata ugumu kwamba useme tena umfuate. Sasa nategemea na mtu mwenyewe, je, atakupokea vizuri? Lakini kikubwa ni kwamba iwe anakupokea namna yote, lakini wewe moyoni mwako na ukimweleza na mwingine kwamba anaachilia, ndio utakuwa na furaha na amani. Vinginevyo Na hivi mpatane naye ni muhimu. Na wewe utakuwa una furaha na yeye akishajua sema ah, basi samahani kweli mimi sikujua hivi na hivi, mnaongea pamoja.
Kuna muumini yeyote ana jambo lolote la kuongezea, ili tuende na muda, kwa sababu sasa hivi ni saa 6. Unajua kuna wengine wanatumia dawa, wanatakiwa wakapate dawa ya chakula. Tumsifu Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Mimi nipo kwenye msamaha, ingawa sina swala lakini nataka kuongezea. Ni kweli msamaha tunahitaji neema kutoka kwa Mungu, neema, kipawa fulani kikufikie ili uweze kuachilia yale ambayo mtu amekukosea. Ni tofauti na mtu akakukanyaga alafu akamwambia fulani umenikanyaga, akamwambia I'm sorry. Ni tofauti na msamaha mtu ambaye amekukosea. Mfano, tuchukue mfano huu ambao mtu mmoja alikuwa afanya biashara na rafiki yake. Baada ya hapo wakakubaliana kwamba tumepata faida, tuuze zote hizi faida tuzichukue, tukafunge mzigo mwingine ambao baadaye tuje tupate faida kubwa sana. Yule jamaa akachukua ile fedha yote, na yule mtu familia yake ikabaki haina chochote, akitegemea kwamba tukiuza mzigo huu tutapata pesa. Yule jamaa akachukua zile fedha akatokomea, akaondoka nazo zote, wala hakumrudishia. Akakumbana na semina kama hizi za msamaha. Yule mtu alijiumiza sana, mwisho wa siku akaamua kumpigia simu, akamwambia, pamoja na yote ulionifanyia, familia yangu iliishi kwa shida na changamoto zote, ukatoroka na fedha zangu zote, nimekusamehe. Yule jamaa alichomwambia sema, nikipata wajinga na wapumbavu kama wewe, nimekuwa tajiri. Kuanzia siku hiyo yule jamaa alimbeba tena, hakumsamehe. Akazidi kuomba neema sana. Kwa hiyo cha kusema kwamba tunahitaji neema ya Mungu katika kusamehe. Sio rahisi kuachilia. Muombe Mungu atupe neema ya kusamehe. Tumsifu Yesu Kristo.
Jamani, hata nikakaribisha wawili watatu wana tathmini yao semina.
Sifu Yesu Kristo. Kristo. Father, tunashukuru sana kwa semina nzuri, hasa hii ya msamaha. Jamani, kuishi na majirani ni kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Kama kuishi na majirani alafu ukakuta, kwa sababu tuko mjini, ukakuta sio dini yako, sio Mkatoliki, ni kazi. Kwa hiyo mimi niwape ushuhuda, Mungu yupo. Mimi nilipooa nilihamia nyumba yangu. Nilipohamia nyumba yangu, yule aliyoniuzia kiwanja alikuwa ni mtu mzima, ila ni mwenye mji. Nikisema mwenye mji mnajua. Akauza kote, akawa hana. Kuna mwanasheria mmoja alikuwa askari magereza, alikuwa yuko top kidogo. Hasa akauza akasahau kumpa ile barabara ya kwenda kwake. Aliposahau sasa, mimi katika kiwanja changu niliacha nafasi, akawa analazimisha ile nafasi iwe barabara, yaani ukuta wangu, alafu na huyu wa pili ambaye naambatana naye iwe barabara. Akaniita kwanza, hakuniita, nikawa nimeweka michongoma. Si mnajua hapa ni mjini, tusitumie vyeo vyetu vibaya kwa kuwanyanyasa wenzetu. Basi yule alipokuja yule sasa, yule askari akataka kujenga kiwanja chake. Alipoangalia sehemu aliyoonyeshwa barabara ya kwanza, yule baba ameshampa mtoto wake, ashajenga nyumba, kwa hiyo hamna njia. Sasa ile michongoma akamwambia, sasa hii tuing'oe, mimi sipo.
Na mke wangu bado mdogo, yaani nimetoka tu kumuoa. Basi wakainua ile michongoma wakapitisha gari. Mimi niliporudi nikakuta ile michongoma imeng'olewa. Ilikuwa mikubwa tu kwa sababu nilipanda nikiwa na nani. Basi nilipokuja kwa ile jazba sasa nikaipanda tena. Nilipoipanda akapita yeye mwenye mji, akanisema kwamba yani hii hapa sehemu ambayo inang'ang'ania hata kaburi haitoshi, yeye anang'ang'ania. Haya, mimi nitamuonyesha. Basi nilikuwa na imani ya Mungu na bado nina imani ya Mungu. Basi alipoing'oa tena, hakuing'oa yeye, yule askari akaja. Alipokuja akakuta, akawa anamwambia sasa mke wangu, hivi huyu ni nani? Anafanya kazi wapi mume wangu? Akaing'oa, akatafuta vijana akang'oa, alafu akasema sasa nikute ameng'oa tena. Basi mimi kiukweli sikutaka kuonewa. Nikawa nasali, nikamwambia mke wangu tusali. Tukawa tunasali. Yule mzee nikamwitia, akaniitia watu asubuhi baada yule mheshimiwa kung'oa. Yaani watu ambaye majirani pale. Wewe unang'oaje sehemu ya barabara? Nikamwambiaje? Mimi sijakataa kutoa barabara, ila naomba aitwe huyu ambaye nimepakana naye na mimi tutoe barabara, kwa sababu hapa ni ukuta. Sawa? Barabara ina maana siku gari ikigonga ukuta si imeniua? Kwa hiyo aiache nafasi kidogo na mimi niache nafasi barabara ipite. Akasema huyu alishatoa. Kumbe yule haishi pale. Akasema huyu alishatoa. Basi mimi nikamwachia Mungu. Nilipomwachia Mungu akaendelea na maneno, nikasema sasa kwa kuwa hivi, nikamshirikisha askari mmoja. Huyo askari akasema, na uzuri mimi nilinunua na yule askari. Akaniambia wewe kaa kimya. Panda hiyo michongoma. Nikapanda sasa, yule mzee askari alipokuja akamwambia, bwana, mimi nirudishie hela yangu ya kile kiwanja kwa sababu mimi nilinunua kisheria. Inabidi anishtaki. Tukaenda serikali ya mtaa, tukaja hapa Madafu. Wakasema kwamba twendeni kwenye hiyo sehemu, ila mchange 75,000 75, atakayejulikana kwamba anakosa atamrudishia mwenzie. Si wadanganyi. Yule mzee alienda kuambiwa Mungu mwacheni tu Mungu. Kuna jiwe ambayo lilikaa mimi sijui kulipanda na sijui lilitokea wapi, lakini limeacha ukuta halafu likawa hapo. Wale watu walipokuja kwamba kuhesabu hatua, yeye alimtengeneza yule askari awe shahidi, akamtengeneza na mtoto wake, lakini mtoto wake hakujua kwamba huyu baba anasema niwe shahidi kwa kigezo kipi. Aliyepoulizwa mpaka uko wapi, akalenga kwenye ile jiwe, kuchimba akakuta lile jiwe. Walipokuta ile jiwe akasema sasa, wakaanza hawa watu wazima, kwa sababu walikuwa watu wazima, akasema kweli hii hapa. Yule askari akaja, yeye akalenga kwenye ukuta. Baba alipokuja huyu mwenye nani akalenga kwenye ukuta. Nikaambiwa una ushahidi? Nikamwambia ndio. Nini? Karatasi. Wakaangalia hatua, akamwambia baba, wewe si ndio uliouza? Kapiga kahesabu. Kwenda kwa hesabu. Akafika kipindi sasa inabidi atembee hivi, maana hazifiki. Sawa, maana hazifiki, kwa sababu ilikuwa watu tayari imeshakuwa taharuki, watu wengi. Yule baba alitaka kuanguka kwa pressure. Kulikuwa na yule askari akaniambiaje, kutokana na hii si tuko porini, huyu ndio kwake, kutoa barabara. Na yule askari inabidi anipigie magoti pamoja na cheo chake, anipigie magoti, nisamehe, maana nilichokuwa Nani, nisamehe mdogo wangu, naomba nisamehe. Sema hela yoyote nitakupa unipe ile barabara. Na mimi kwa uwezo wa Mungu nikamwambia sitaki hela yako hata hii, nakupa barabara. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mwenye haki hapotezi, ila mshirikishe sana Mungu. Sawa? Mshirikishe Mungu. Wewe toa msamaha hata umekosewa. Ndio maana Mungu alisema kwamba hata ukiwa na dhambi nyeusi ya aina gani anasamehe. Wewe nenda kwa Mungu, mlilie Mungu, samehe hata kabisa, samehe. Mungu atakulipa. Na uzuri Mungu sasa hivi analipa hapa hapa, achelewi. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana. Kuna ushuhuda, umeona watu na mambo yako.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mimi nafasi yangu ni kutoa shukrani kwa baba kwanza ambaye ametuendeshea hii semina, na pili kutoa shukrani kwenu waumini kwa kujitoa. Lakini nikianza na upande wa baba. Baba, tunakushukuru sana. Nafikiri wakati unaanza kabisa semina hii ulisema sisi waumini ambao tutakuwa tumehudhuria hapa hatutaondoka kama tulivyokuja, na ni ushuhuda sahihi kabisa kwamba tumejifunza mambo mengi sana, na tukirudi tumerudi na jambo jipya. Unajua, mara nyingi sana binadamu anayekosewa ukimwambia yeye ndo aombe msamaha huwa ni mara chache sana. Mtu akishakosewa anasema mimi mtu anikosea alafu mimi ndo nimsamehe, lakini tunaona leo ni tofauti. Kwa hiyo wewe ukishamkosea mtu wewe ndo fanya nini? Msamehe. Kwa hiyo baba, ni maneno mazito, na ukiangalia ni kipindi cha muda mrefu tumekaa hapa, lakini nyuso zote zinaonyesha watu hawajachoka. Kwa maana hiyo walikuwa wanahitaji wazidi kupata zile nondo zako baba. Kwa hiyo tukushukuru sana baba. Na wanasema mara nyingi unaposhukuru inaonyesha fanya nini? Sasa sisi tutaomba kwa njia nyingine. Unajua mara nyingi sana sisi ambao aidha tulikuwa tunahudhuria semina mbalimbali, tulikuwa tunawaita watu aidha kwa kuwalipa viwango fulani, lakini baba umekuja hapa hujakulipa hata senti 5, umekuja kama ni kiongozi, ni padri, kutulisha neno. Na sasa hivi wanasema amani ya moyo ni kitu pekee katika dunia ya leo. Ukiwa na amani ya moyo utaishi kwa amani sana, lakini usipokuwa na amani ya moyo, kila siku kila unayemwona unaona ni mbaya wako. Sasa tusamehe. Sasa kwa sababu tutasamehe, baba nafikiri nimekuta amekuja pale, amekuja na gari yake. Sasa sijui kama alivyokuja alikujaje, lakini kwa sisi kama waumini kuonyesha angalau upendo, na kwa sababu katika kipindi hiki ni kipindi cha Kwaresma, tuonyeshe hata mafuta tu kwamba baba, tulichopata ni kitu kikubwa sana. Tunaweza kukupa kidogo, lakini uone kwamba ndio uwezo wetu sisi waumini wako. Kwa hiyo nafikiri baadaye yule ambaye kidogo ana uzoefu anaweza katuimbia kawimbo, tukatoa hata kahela kidogo ka mafuta, ili baba hata si wenyewe tukimuita atukimbilie. Hilo ni ombi. Watu wengi wako nyumbani, lakini nyie mmetenga muda wenu, mmefika hapa, mmetusaidia sana. Nafikiri aidha semina zinazokuja tunaweza tukaziboresha zaidi, tukafanya kitu ambacho ni kizito. Unajua Mungu ndio kila kitu. Nafikiri baba ukimwona hapa, maneno alikuwa anatoa hapa Ni mazito. Na
Usikivu wenu na utulivu. Kwa kweli tangu nimeanza mpaka nahitimisha, kwa kweli mmekuwa mko makini sana, mnafuatilia vitu, na mimi na imani kwa hiki ambacho nimewamegea kitatusaidia. Najua kama mmoja amedokeza, ukija uwezi ukaondoka kama ulivyokuja, na nyinyi mnaweza kugundua kwamba kwenye misa mara nyingi kama Dominika mahubiri yanakuwa ni muda tu, pengine somo la kwanza, la pili, Injili, lakini kuna vitu vingi vya kuimarisha pia imani yetu. Yako mambo mengi sana, lakini mambo kama hayo sasa tunapata kama kwenye semina hivi. Ukitafakari leo ni mada kimsingi hizo mbili, toba na msamaha. Tena nyinyi nimefanya kwa kifupi, lakini walau mambo ambayo yale ya msingi. Kwa hivyo nawashukuruni sana. Tuendelee kushirikiana nafasi inayopatikana kuona paroko kuna nafasi ya kushirikishana, basi tunafanya kadiri inavyowezekana. Kwa hivyo nawapongezeni na Mungu azidi kuwabariki. Asanteni sana kwa kujitokeza kushiriki semina hii. Na imani hata mtu ambaye amekosa ukimsimulia asema amekosa mambo mengi. Ni basi walau tumshukuru Mungu kwa yote. Kristo.
Oya, nachukua kikapu mtu.